Ndio maana nakwambia jana tulikuwa tunafanya kazi ya kufungua hapa ili tuweze kuingia ndani kuangalia ni nini kipo, ni nini hakipo. Kama unavyoona hali halisi ndio hii.
Yaani Mungu wangu.
Si
Unaona maji yalikuwa yamefika huku.
Maji yamefika hadi huku hivi. Yaani maji yalijaa hadi huku hivi. Kila kote ndani maji
ndani kote.
Yaani ndani
yamejaa.
utafungua wapi mlango? Baiskeli unajua
Baskeli yeo ilibidi
Jesus.
hivi umeona kuruka.
Hebu angalia kama unavyoona huku ndani.
Yaani kama unavyoona hali halisi ya nyumba ndio hivi.
Kama unavyoona hali ndio hii.
Si poleni.
Tungefia ndani. Kitendo cha dakika.
Unajua ni ndani ya
Sasa maji yamefika huko.
Yaani unajua ni
sekunde, ni
Maji yako shingoni haya.
sekunde.
sekunde maji yanaingia kidogo, tayari maji yameshakuwa mengi, ni kumejaa. Yaani hakuna kitu unachoweza kutoa wala kufanya nini, ni kukimbia tu na kubaki mnaangalia kwa dirishani kwamba maji yamefika wapi.
Kwani ya maji yanatokea wapi labda kwa sababu ya
Maji yalitoka, yani
Haya maji yametoka juu huko kona yetu zaidi, yakawa yanateremka kuja huku. Unajua mvua iliyonyesha ni ya kawaida mno, tofauti na mvua iliyonyesha juzi.
mvua ya kawaida sana, hata sio kubwa, ilionyesha juzi usiku.
Juzi mvua ilinyesha kubwa kuliko hii ya jana, lakini haya maji ni kama yametoka mahali kuja hapa, sio kwamba yamesababishwa na mvua yote.
Kwanza wanasema daraja liliziba, kwa hiyo ikakosa sehemu ya
Yaani ni kufunga mlango na kuondoka kutafuta unaenda kulala wapi, kwa sababu saa 5 ndo maji yakawa yameisha.
Yaani hii ni hanang kabisa.
Yaani.
Huko nyuma nyuma huko ndo kulikuwa ni balaa zaidi.
Huko Tupitie hapa hapa na tutapata.
Nyumba zimejaa ilipofunikwa iko wapi? Ile duka pale wanauza mabuti.
Atakuwa shilingi ngapi sasa?
Sema pale kwenye ile duka.
Tukachukue mabuti.
Hii ni mashine, mashine ya zege.
Mwite basi. Ngoja twende kwa amani.
Yule jamaa mwenye gari yule amebeba yule pale.
Mweka yule aliyekuwa juu ya mti.
Ameshakuja. Yule pale.
Amekimbia.
Amekimbia. Itebo ya. Magari yako korongoni kule.
Na mwenye gari yule pale kashakuja. Naenda
Gari hizi hapo.
Gari ikaanza kupitia,
Tayari unapita na kati usionekane.
Nasikia ESD imejengwa. ESD hapo unapitaje tena?
Sasa mwelekeo ambao picha haikubali.
Naenda kukonde gari kule chini. Ng'ombe mtolee na
Eh?
Tuongea hapa.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speaker za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.